Ni kweli unachokisema, sijatoa ushirikiano baina ya pande mbili, lakini baba, Mtume anasema laisa minna man daa ila aswabia, si mwenzetu anayelingania watu kwenye makundi makundi.
Inshallah khair. Niseme nimekusikia kijana wangu Chagama na nimekuelewa vyema. Nashukuru pia kwa ushirikiano wako juu ya hili. Kwa kuwa umeshafikia kufanya maamuzi ya kumpa talaka binti yangu. Inshallah, undhur liman fawqakum wala tunzur liman tahtakum. Ungelitazama hili pia shekhe wangu, kwamba usiwatazame waliokuwa juu yako, watazame na wa chini pia. Huenda udhaifu wa kibinadamu ulijitokeza, huenda alikosa kukupa ushirikiano. Inshallah kheri. Nisiwe na mengi, mimi nakushukuru, nashukuru pia kwa ushirikiano wako. Inshallah tuajiana kwa wakati mwingine.
Mjomba.
Mjomba vipi, mbona ingia bila hodi? Vipi mjomba?
Yaani mjomba, maneno gani ya kuzungumza hayo? Yaani baada ya kumkaribisha mtu unsikilize maneno gani nataka kukwambia wewe?
Ingia watu habaya mjomba, alafu ingia kama hivyo ujue mjomba, sisi tunajua tushapiga madili yetu mjomba, sisi tunajua mizesha ingia. Vipi kwanza mjomba?
Yaani mjomba hayo, yaani hizo tabia zako hizo ndio maana upo karibu na familia. Yaani mambo yako yanaenda enda haya. Sijui umekuwaje mjomba wangu. Yaani ulikuwa sawa kabisa. Ona staili yako hiyo. Hiyo wenyewe wanaita alichoki sijui Alikiba. Hivi kweli wewe mjomba kuweka eleni hizi na hizo vidude hivyo. Wenyewe wanaita kipini cha Zuchu hivyo. Yaani mchimahe. Mjomba wewe. Kweli hayo mambo kweli nitakushirikisha kwenye familia kweli kwa staili?
Unachamba mjomba au vipi? Ah, maisha yangu mimi afu mjomba pasi kuingilia wewe mama tu mjomba. Unapoa au vipi?
Yaani katika familia wewe ndo mtoto wa kiume hapa kwa dada hapa. Lakini mjomba yani nkuchi yani zero brain. Kiingereza iko mjomba. Sawa. Mjomba, mimi akijanijia iko. Tuachane na hayo mambo ya Zuchu yote, mambo ya vipini hayo utajua mwenyewe. Sababu wewe mtoto wa kiume. Bwana, hapa kuna majambo yametokea hapa katikati. Sijui umenielewa? Kuna majambo yametokea hapa sasa tukaona kama familia na wewe mmoja wapo ya familia na mtoto wa kiume humu ndani. Tukushirikishe tu, huenda labda ukawa na mchango wako. Yaani hapa ninapoongea na wewe hapa nkuti nao kwa Kiingereza hivyo. Ndugu yako Latifa huyo yupo hospitali.
Uko hospitali?
Mjomba sio kuuliza huko. Kuna mambo ya kuuliza, sio mambo hayo. Latifa yupo hospitali.
Ngoja kwanza mjomba, mama simu yangu inaita. Halo. Vipi hapa? Umeniona vipi? Unachukulia poa au vipi? Unachoma unaendaenda au vipi? Kwa mwanangu sasa hivi ile shakuwa doka sungusungu au vipi? Sentente sera.
Sasa mjomba, mbona sikuelewi?
Mjomba umeona sasa hapo kwenyewe mjomba? Shakuwa noma hapa.
Yaani amekuwa mbangalo mbangalo mjomba. Yaani dada yangu amepata hasara kweli kweli yani. Yaani kwa staili hii ninachoona mimi, wazazi wazae, wagumba tulee.
Mapenzi gani ya kuulizana, maana roho yangu
Mume wangu, huyo mtu uliokuja naye ni nani? Mi mbona simfahamu?
Ni kweli mke wangu, hata mimi pia simfahamu, ila wakati natoka kwenye mizunguko yangu nilimkuta kalala chini. Sasa nilipomtazama nikaona yule mtu anahitaji msaada, hivyo niliamua kufanya binadamu tu kumsaidia, maana huenda ningemwacha pale angepata matatizo zaidi.
Unaweza vipi kumchukua mtu ambaye humfahamu?
Mke wangu,
Maana dunia imeharibika, unaweza ukamchukua mwizi, huwezi kujua. Maana wezi wanakuja kwa njia tofauti tofauti. Mwingine anaweza kujifanya mgonjwa ukambeba, tukiamka asubuhi ndani hatukuti vitu. Je, unalionaje hilo?
ya ni kweli uko sahihi mke wangu, lakini nikuombe tu tufanye binadamu kwanza, hayo mambo mengine tusiyaweke kipaumbele sana. Tumsaidie, atakapoamka mwenyewe atatupa maelezo kwamba yeye ni nani na ametoka wapi. Unielewa mke wangu? Nafikiri ndio huyo anakohoa huko ndani, atakuwa kashaamka. Hebu twende tukamwangalie.
Ah, vipi tena kaka?
Yaani dada, sijawahi kuona mtoto anadharau. Yaani mtoto kunidharau kweli. Yaani kujiona kama mimi sio mjomba kweli jamani.
Ah, maana kapita hapa anaonekana ana hasira. Umo ndani hata sijui mmefanyana nini.
Yaani ndo mambo hayo naokwambia ya dharau. Yaani mjomba anadharau kweli kweli. Yaani mimi namueleza vitu vya dada yake ambavyo vitu vimetugusa sisi katika mtima kama wanafamilia. Lakini nkuchi yeye, yaani mtoto haelewi kabisa. Yaani mimi naongea naye kabisa, lakini yeye anawasha simu. Yaani nkutongola na masela. Yaani nkuchi ananiona mimi kama sina akili timamu. Mimi mjomba yake nimetoka huko, nimekuja huku kumrekebisha yeye, kwa sababu mambo anayofanya yani muchimahe. Yaani kumueleza tu mambo ya dada yake anakata simu anaondoka. Hivi kweli dada, jambo kweli la kulichekea hilo. Lakini dada akijaribika kitu, na mimi tu dada niseme tu za ukweli. Hapa nilipo hapa nina shilingi 25,000. Sijui umenielewa dada yangu. Hiyo 25 ipo kwenye simu yangu huko. Kama vipi tufanye mpango twende tukaitoe hiyo hela ili tujue kule tunaenda kufanyaje kule.
Basi kakaangu, hilo jambo leo uliongea ni la msingi, tena ni la maana sana. Tusichelewe. Naomba tu tuwahi kule hospitali.
Ah, basi sawa, tukung'une makalio tuene.
Haya, sawa.
Hatimaye nimeshatimiza hitaji la moyo wako. Swala ambalo uliniambia, nimekaa chini, nimelifikiria kwa kina, nimelifanyia kazi. Nilienda kwa mshenga kule, nikaongea naye, nikamgailishia, nikamwambia asipeleke barua tena kwa kina Zaituni. Nikamwambia andike barua nyingine apeleke kwa kina Mzee Mbaga kule kwa kina Nyamtambo. Lakini majibu ambayo alioniletea amenifurahisha kwa kweli bi mkubwa. Kwa sababu ni mwanamke ambaye kwa maelezo yake ni mwanamke ambaye ana busara, mwenye hekima na ni mkarimu sana. Kwa hiyo yote inanifanya niamini kwamba mama yangu, wewe ni mlemavu wa macho, lakini kumbe unaona. Nakushukuru sana kwa maamuzi yako ambayo umechukua.
Pecha mwanangu, mimi ni mzazi na ni wa kwanza kuliona jua. Hivyo basi, Nimefurahi sana na ile sehemu niliokuchagulia ni sehemu sahihi, na sihitaji uipoteze bahati hiyo katika maisha yako. Umenielewa baba?
Nimekuelewa mama. Basi bi mkubwa, kikubwa hapa ni kuomba Mungu. Siku ziende, tusiumwe, maana sisi ni binadamu. Jambo lipite salama. Kwa sababu hata hivyo mimi mwenyewe karibuni hapa nataka nisafiri. Niende kazini, lakini siwezi kusafiri nikakuacha tena katika hali hii. Lazima nifanye hima ili mradi mkweo Nyamtambo afike hapa kwa wakati ili nikuache naye.
Sawa baba, na mimi nakuahidi hiyo siku ya shughuli yako, japokuwa na hali hii nilokuwa nayo, nitakuwepo na nitasherekea, ambayo ndo siku nilikuwa naisubiri sana ndani ya maisha yangu.
Basi sawa mama, mimi naona kikao kiishie hapa. Vipi lakini umekula?
Mwanangu, hata hamu ya kula ninayo.
Kuletee soda au maji?
Ah, maji tu yananitosha mwanangu. Yaani fulani nilokuwa nayo huwezi, yani sijui nikwambieje.
Basi hamna shida, ngoja nikakuchukulie.
Haya mwanangu.
Nilompenda mama mtaki tena, alompenda mama mtaki mimi. Kila siku michepuko kwa simu na mingine kaisevu kipolo. Kipolo, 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 kipolo.
Kaka. Kaka.
Subira
Abe kaka.
za shule.
Nzuri kaka. Kaka, uliniahidi kwamba jana usiku ukitoka kazini lazima unipitie. Na vipi hadi muda huu kukaa hapa na sio mazingira yako haya?
Ni kweli mdogo wangu, lakini leo sikupata nafasi ya kwenda kazini, na ndio maana sikuja kukupitia. Na hata hivyo kuna vitu ambavyo vinanichanganya sana, hivyo nisingepata nafasi kabisa ya kuja shuleni. Pole sana, pole mdogo wangu.
Kila siku kaka nakwambia, fanya kazi, usithamini binadamu. Ndio maana tunasema binadamu ni wabaya. Manake leo hii imeenda kupigwa shule kwa sababu hela ya mtihani.
Hayo hata nikikwambia hauwezi ukanielewa Subira. Hivyo ninavyokuomba sasa hivi, nenda chumbani kwako kabadilishe nguo, kisha uje kuchukua 1000 hapa ukatafute vitafuno na juice upate chochote kitu, maana wifi yako hayupo.
Sawa kaka.
Maumivu ya moyo nayajua, alopenda kwa mwingine huwezi nena.
Ndugu yangu Nguzo, nimekuja kwako hapa na matatizo.
Kweli siku zote mwenye furaha anjui mwenye matatizo. Huwezi amini, tangia juzi mpaka leo hii ninavyokuambia nimekuwa ni mtu mwenye furaha. Kwa hiyo hapa nashangaa unaponiambia una matatizo ndugu yangu. Una matatizo gani tena ndugu yangu?
Mi nilitoka, nilienda huko juu kuhangaika kutafuta kazi, lakini niliporudi shemeji yako sikumkuta.
Kwani mlikuwa mna kijiugomvi labda, mlikorofishana labda?
Hapana. Nakumbuka mara ya mwisho aliniomba kwenda kufanya kazi, lakini nilimkatalia.
Hili lishakuwa tatizo ndugu yangu. Sasa mimi cha kukushauri hapa kitu hiki kimoja. Ungejaribu kidogo kuishirikisha serikali. Yaani maana yake namaanisha ungeenda hata kwa mwenyekiti. Huenda watakupa mwongozo katika hili. Ama wewe unalionaje?
Ni sawa, nitaenda.
Basi sawa, hamna tatizo. Na mimi si unajua tena pilika pilika zangu hizi. Nikishakuwa zangu huko barabarani huko, kama nitafanikiwa kumuona popote pale, nitakupigia simu.
Sawa ndugu yangu.
Unasemaje? Hivi hadi jambo nataka lionekane mimi kijumbe babaifu. Kumbe babaifu mnazanyie. Eh? Hela ya watu mimi nafuatwa hea hea, kutwa roho juu kana kula tabi. Kitu gani we mtoto we?
Nikusikilize nini? Mimi nataka hela ya watu jamani, mimi nataka hela ya watu. Eh? Sasa ninavyokuambia, leo jioni nataka mzigo watu ufike. Sawa? Ukiona nimetia miguu yangu kwenu, shoga sina. Hey! Nyie vipi? Mnakuja bila kuongea, miko chika misomisondo kitu gani?
Kuna mke hapa kweli? Asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu. Semeni shida ndio kilichowaleta hicho salamu au kuna kingine?
Wewe Mtambo. Tabia gani ukalipia hivyo wageni kila siku nakuelekeza tabia nzuri? Kwa nini ukalipia wageni hivyo? Wageni, karibuni ndani. Mnisamehe dadangu pia. Karibuni ndani jamani.
Asante.
Kwa wageni gani? Mwingine ndala zimemwisha kama mvuvi. Kazi kama umekosa baba shughulini.
Kaka, tayari nishavaa. Naomba lile buku ulioniambia nihitaji nikanunue chakula.
Sawa mdogo wangu, hakika leo umependeza kwelikweli na dera lako ulovaa.
Asante kaka. Kaka, hauioni hiyo hela? Au umesahau ndani?
Hapana Subira, kumbukumbu ya kuweka ndani hela sina. Nakumbuka niliweka humo kwenye mfuko wangu wa koti, kwa sababu ndo naotumia kuweka pesa zangu. Sasa sijui. Sasa hakuna kilichoharibika. Mimi nadhani acha nielekee dukani, nisubiri kama dakika 5 nikaangalia jinsi gani ya kufanya ili uweze kupata chakula. Ila usijisikie vibaya, nadhani ni michezo tu ambayo wifi yako alinifanyia wakati ambao nilikuwa sipo.
Kaka, fanya haraka kama unavyojua mdogo wako na upungufu wa damu na vidonda vya tumbo vinanisumbua. Na nikikaa nikichelewa kula lazima vitanijia kwa kasi.
Basi sawa, acha nifanye hivi kwa haraka kwa sababu nakujua upo kama rafiki yangu Jojo. Ukichelewa kula tu vidonda vya tumbo vinakusumbua.
Mwanangu, kuna nini?
Mama, huu mshenga aliotumwa kuleta barua hapa amenipigia simu, amegailisha ndoa baina yake yeye na dada.
Isha kwa sababu gani?
Mapenzi gani yankurizana, mana roho yangu inaniuma.
Mimi sijui, ungeenda kumuuliza mlengo huko ndani.
Nilompenda mama mtaki tena, alompenda mama mtaki mimi. Kila siku michepuko kwa simu na mingine kaisevu kipolo. Kipolo, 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 kimenichachia.
Naam, mke wangu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam, habari?
Ah, nzuri. Za huko kutoka.
Uko namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui na wewe mama mtu.
Ah, mi alhamdulillah. Vipi umeweza kukutana na Chagama?
Naam. Kikubwa ni kwamba mke wangu nimezungumza na Chagama na alichonielewesha yeye kikubwa zaidi ni kwamba anampenda sana mkewe, ila mkewe ameshindwa kumpa ushirikiano na kumwambia nani Kipolo.
Kipolo?
Kipolo, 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 kimenichachia. Kipolo, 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 kimenichachia.